Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tayari. Yes, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hongera bwana.
Haina taabu, ni kawaida yetu.
Kawaida yenu?
Ya.
Kawaida yenu kufanyeje?
Kawaida yetu kushinda sisi. Kwenye ligi kuu Tanzania bara tuna baya mpaka saa hizi. Kama unavyoona.
Kama tunavyoona.
Ya.
Ahadi yenu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Ihefu leo hatambi hapa mbele yenu.
Ni kilichotokea ni kwa iko kina mangamizi. Ya, ahadi yetu imetimia.
Imemaanisha nini mbele ya mchezo huo leo?
Kumaanisha kwetu kwamba shemeji yetu yule ni shemeji yetu.
Ihefu yo.
Ambayo nikimaanisha shemeji yetu najua kwamba ambayo anamfanya vibaya dada yetu sisi hawezi kutufanya vibaya na sisi kaka mtu. Lazima tumuoneshe.
Niliona kwamba mlikuwa mnazungumza kabla ya mchezo kwamba leo mnakuja kumziba mdomo mbabe wa jirani yenu, ni mtani wenu Yanga.
Ndio maana kwamba shemeji yetu. Kwamba shemeji yetu hawezi kutamba kwa kaka. Atambe kwa dada yetu, atambe na kwa kaka mtu, kitu hiko hakiwezekani. Ndio maana tumekuja kuziba mdomo kwamba mimi shemeji yako afu shemeji yako mwenyewe wa kiume. Ndio tumekuja tumemziba mdomo, katulia, siku pointi tatu, mambo yameendelea.
Sawa, naomba niambie tafsiri fupi ya mchezo huu leo ulivyotazama hasa kwa upande wenu Simba.
Simba mpaka saizi mbinu zetu bado hazijapotea kwa sababu na kwamba hivyo. Tumecheza ligi kuu Tanzania bara mpaka saizi hakuna tulipopotea, tumechukua pointi zote mechi tulizocheza. Kwa hiyo target yetu mpaka saizi kwenye msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara hatujapotea. Ya, tumecheza vizuri mechi zote, ukizingatia tushachukua tayari pointi zote tulizocheza na bado tutazidi kuchukua. Kuna pointi tatu zingine ziko tarehe 5, haina kipingamizi chochote kile.
Tarehe 5 kuna pointi tatu nyingine.
Ya, tumeweza kumsumbua Al Ahly ya Misri Farao. Yaani ukizungumzia Real Madrid bingwa makombe mengi duniani, anafuatia Farao wa Misri. Bado mpaka sisi anavuja jasho mpaka la meno. Ya, uje kusumbuka Tanzania itakuwa vichekesho hivyo.
Itakuwa maajabu.
Itakuwa maajabu.
Meda vipi Meda? Ameniambia kwamba tarehe 5 itakuwa ni siku ya kuchukua pointi tatu nyingine kutoka kwenu. Amesumbuka na Al Ahly.
Tarehe 5 ni vitu hivi kwa sisi Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa Kristo tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi, kila nafsi itaonja mauti. Simba tutaenda kwa
Unamsikia lakini
Robertinho ni mtu ambaye hajawahi kupoteza mechi ya Yanga hata ya kirafiki.
Meida Sibile, msikilize kwanza kwa hili. Robertinho amemgusia kocha ambaye hatoka aje. Tumeona dabi mbili si tatu hamjawahi kumgusa bwana.
Unajua moja kati ya watu ambao maybe niseme leo hii, unajua kuna baadhi ya watu wa Simba walikuwa wajui, mmoja kati ya makocha ambao ni wa viwango vikubwa sana. Imagine Robertinho ni kama ingekuwa yupo pale Yanga, angekuwa ni kocha wa Yanga Princess. Lakini kwa sababu sisi tuna Gamondi, Gamondi kasoma na Guardiola, Sir Alex Ferguson, yes, Xavi, Iniesta. Sijui naelewa hapo. Umeona? Kwa hiyo mmoja kati ya makocha ambao siofi hata. Huyu unavyomuona hapa na
Dabi msimu ulioisha alikugusa. Ngao ya jamii Tanga.
Sasa Nabi alifundishwa kufanya substitute na Gamondi. Huyu unavyomuona hapa na pressure ya kushuka.
Yeye.
Hapa nikisema niendelee kumpushi maneno atadondoka hapa.
anazungumza
Mashabiki wa Simba kwa kocha wetu Roba Samba au Robertinho. Yaani
rekodi jina kwanza hilo Maida.
Rekodi yake. We anikumbushe toka yuko Vipers ya Uganda, friendly mechi ya mashindano ya kirafiki wapi alipotokea.
Ndio.
Ni bingwa mbinu kama unapoona asipopata matokeo mechi kubwa yoyote kwa Robertinho umepata, umeambulia sare, ndio ushindi wako. Yaani mtu yoyote duniani mechi yoyote ngumu kwa Roba Samba, Roba Brazili, umepata sare. Yaani yoyote anaoingia umepata sare, anakuvunja na yaani mechi yote iwe ni kocha wa mechi kubwa duniani umepata sare.
Kwa hiyo nataka kuniambia tarehe 5 Yanga atapata
Yaani kwa mimi tutoka mtualize ya Tanzania hapa toka mpaka sasa mechi tatu kwanza kumvunja yuko Vipers hapo kakaa. Kaja kwenye ligi kakaa. Kaja Hesani kakaa.
Unajua moja kati ya vitu ambavyo siwezi kuongea sana ni kwamba kwenye maisha sometimes pia inatokea mwanamke ambaye anakosa sana ujauzito, lakini kuna muda anakuja kupata ujauzito kwa bahati mbaya, mimate ni mji mzima ndo kama huyu. Unaona?
Kwa maana
Mgumba kazaa. Jamani, usiku mwema.
Mechi tatu mfululizo.
Nataka kauli yako moja. Mara ya mwisho tunakumbuka kwamba Simba walitawala mpaka tukamwona Kibu ameafunga. Sasa hivi wanasema kwamba Kibu Dennis wamemwandaa kwa ajili ya kufanya kile kile alichomalizia msimu uliopita katika mara mwisho kukutana. Tuambie nyinyi mna zana ipi ambayo mmemwandalia huyu?
Nikwambie kitu kimoja. Dabi kama dabi hainaga mwenyewe.
Tuzungumzie kama watu wa mpira, mimi niseme kama sijui mimi mtu wa Yanga au mtu wa Simba.
Ndio.
Dabi inaga mwenyewe.
Mwenyewe.
Wakiamka vizuri watatufunga, tukiamka vizuri tutawafunga. Maybe mechi huenda ikaenda ngoma nagwa. Basi kila la heri kwenye game yetu ya tarehe 5.
Wanasema wanapiga mpira wa kafu sasa hivi, maana washashiriki mambo makubwa makubwa tu.
Kwa sasa hivi mpira ndondo washaliacha.
Mpira ndondo ndo lipi?
Muulize huyo atakwambia.
Hebu niambie wewe, mpira ndondo ndo lipi? Maana mimi nilisikia mnasema si papatu papatu, mimi sijaelewa ujue mimi.
Labda nikuulize swali moja dadangu, maybe uende ukanielewa.
Ndio.
Unaweza ukaenda sehemu ukakosa hata chakula. Umeona, lakini ukapata maybe ugali pamoja na maharage ukayala. Sio kwa kupenda, ni ile tu shida kwamba leo sina vyangu ni ile. Lakini kuna sehemu nyingine unapiga pale chipsi, hapa kuku, hapa mayai. Umeshanielewa? Huyu ukimwangalia, huyu ana pressure ya kushuka. Ndugu yangu huyu mimi namfahamu.
Unamjua kumbe?
Unaona? Shida ni kwamba huyu mimi nikisema niongee sana kuhusiana na masuala yake ya Simba, huyu atadondoka mpaka sasa hivi. Anyways, tarehe 5 if God wishes, Mwenyezi Mungu amwamshe salama, anaamshe salama, akuamshe salama. Kwenye dabi hatuwezi kuongea masuala sio ya kusema eti kwamba mimi nitafunga Simba au yeye atanifunga mimi. Dakika 90 zitaongea.
Sawa, kauli moja, salamu kwa jirani yako hapa hapa Mida, nataka kusikia. Mwambie kwamba tarehe 5 mimi nitakutawala. Yaani mwambie, mimi sitaki uniambie.
Kwenye mashabiki wa Simba na kocha wetu Robertinho, hakuna mechi tunazitaka kama za Yanga na Simba au mechi yote ngumu, basi mashabiki wa Simba kwa kocha wetu tunaitaka. Yaani mechi yote ngumu.
Mechi itakuwa ngumu.
Yaani mechi ninachokwambia kwamba mechi yote ngumu tunahitaji sisi. Kwamba kwa kocha wetu na mashabiki wa Simba mechi ngumu kwetu inakuwa laini. Yaani yote unaona wewe ngumu, basi kwa mashabiki wa Simba ndio tunaitaka, tunajua tunaelimisha na kuwa laini.
Na kwa upande wako?
Unasikia, unajua siku zote hata pale Wasafi na mpenzi wangu hani tamnyosha.
Wewe ndio unamaanisha nini na mpenzi wako yani ni vipi?
Huyu si kama Zuchu.
Amewekwa mechi mbili mfululizo.
Aona?
Mechi mbili mfululizo, sijui yeye na mimi yani nani. Kapigwa hapa Kibu Denenga, amekwenda Tanga amelaliwa, tumejeje sababu tumepumua. Tunakuja tarehe 5 tunamaliza mechi. Leo tumepiga mbabe wake, tumemwambia unampiga mdogo wetu. Tunakupiga makonzi, tumepiga akatulia. Kafa 2-2 hapa.
Katulia.
Nonka baka Kibu Nenga kaenda kufuatanga, sijui Nyanda katokea, Nyanda katoka, Nyanda agande. Amekuwa mshumaa, amekaa kwenye chupa tu sitikisike. Tunakuja kumvunja hapo, tatafuta sababu nyingine.
Sawa, shukrani bwana.
Tunamchinja ni bila huruma, alafu tunamchinjia huku.
Unamwazia nyuma?
Tunamchinjia huku, huku alamu tunachinja huku.
Bwana.
Binadamu anachinjwa huku, huku utamwonea huruma. Kifudifudi afu tunachinja chua.
Nyuma kuja mbele.
Yeye huku na sio kichogo hakina huruma. Macho utaona binadamu mwenzangu.
Ili usimuone.
Ya tunamlaza tunachinja.
Ndio.
Roba Samba ana mechi Yanga yote mpaka atatoka rizia Tanzania.
Wataki
Robertinho ana mechi yote Yanga atomkosa. Kaanza huko Uganda mechi Yanga friend mechi sijui kwa mechi Uganda anamvunja, kaja hapa mechi mbili kamuua magoli mawili, kaja kwa penalti kamchinja, kisingizio kingi, tunakuja tunamvunja tena. Tarehe 5 tukilala tukiamka kwanza tarehe 6 Simba tuko juu kwa point hizi.
Pointi 6. Bwana mimi naomba nikuache.
Tukilala tukiamka point hizi.